Ibadallah, katika sababu kubwa ya kuwaondolea madhara wanadamu ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Usidharau silaha ya dua, kwa sababu wako wengi leo ambao huzungumza maneno waliyadhu billah yanaonyesha kule kutoona uzito wa silaha ya kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Ukamwona mtu asema sina isipokuwa dua, akiona kuwa ni jambo dogo, lakini asijue kuwa ni jambo kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa Ayyuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin fastajabna lahu fakashafna ma bihi min dhurr wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum rahmatan min indina wa dhikra lil'abidin. Allah subhanahu wa ta'ala alimuonja mtume wake Ayub alayhi salatu wassalam kwa mitihani mikubwa mno ya maradhi na kuwakosa watu wake. Ayub alayhi salatu wassalam akamuomba Mola wake kwa kusema, Allah subhanahu wa ta'ala ataja tukio hilo, wa Ayuba idh nada rabbahu anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin. Na Ayub alipomwita Mola wake na kusema anni massani ad-dhurru wa anta arhamur rahimin, mimi nimepatwa na madhara ewe Allah, na wewe ni mbora wenye kurehemu ya Rabb. Allah subhanahu wa ta'ala pale pale alipoombwa na Ayub asema fastajabna lahu, hapo hapo tukamuitikia maombi yake. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaibadilisha hali yake kutoka katika maradhi, akampa siha na afya na kumregeshea watu wake na mfano wao, akampa zaidi ya kile alichokikosa alayhi salatu wassalam. Wadhannun idh dhahaba mughadiban fadhanna an lan naqdira alayhi fanada fi adh-dhulumati an la ilaha illa anta subhanak inni kuntu min adh-dhalimin. Yunus alayhi salatu wassalam, Dhinnun, alitumilizwa kwa watu wake, akawalingania wakaikataa da'wa aliyokuja nayo, akaghadhibika kwa watu wake kuikataa da'wa, akaondoka bila ya kupewa idhini na Allah subhanahu wa ta'ala, akiudhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatamtia katika dhiki. Allah subhanahu wa ta'ala akamsalitishia samaki akammiza, akiwa katika kiza cha bahari, kiza cha usiku na kiza ndani ya tumbo la samaki. Fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Akanadi katika viza hivyo vitatu, la ilaha illa ant, hapana anayestahili kuabudiwa isipokuwa wewe ya Rabb. Akakiri kosa lake na kusema inni kuntu min adh-dhalimin. Allah subhanahu wa ta'ala sema fastajabna lahu wanajjaynahu min al-ghamm wakadhalika nunji al-mu'minin, tukamuitikia maombi yake na tukamuondoa katika dhiki. Na si yeye tu, hivi ndivyo tunavyowafanyia kila waumini wanapotuomba. Hii ni ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala tastahin bisilahi ad-du'a, Muislamu usidharau silaha ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ukajisahau ndugu yangu Muislamu, ukadhania kwa nguvu zako waweza kujiondoa katika shida. Allah subhanahu wa ta'ala huweza akakuonja. Malengo ni kuwa urudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na uwe mkweli katika kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada.